Kwa jumla, hija ni safari ya kiroho, ni safari inayomsaidia mtu, ni kama ufupisho wa maisha yake. Sasa tunafanya hija, siku ya mwisho ni kama tumekamilisha, tumefika mbinguni. Ndio maana baada ya hija tunasali kuomba rehema kamili, ili Mungu tutakase kabisa, tuondolee adhabu zote za dhambi zetu na tuanze upya. Kwa hiyo ni safari ya kiroho inayokusudia kumuimarisha mtu vizuri. Nimesikiliza somo la kwanza, mapambano ya kiroho kati ya Mungu na miungu. Mungu Mwenyezi na miungu. Jaribio yenyewe ilikuwa gumu kidogo. Elia akasema waletwe ng'ombe wa sadaka. Nyie mnaosali kwa miungu, ng'ombe wenu hapo mwandae, msiwashe moto kuteketeza ile nyama. Msali, mwite Mungu wenu awashe moto mwenyewe. Mkimaliza na mimi nitasali kwa Mungu wangu. Basi atakayeweza ndio huyo Mungu wa kweli. Anataka kuthibitisha ukweli kwa jaribio gumu kama hilo. Wale wakakubali, wakaandaa moto wao, wakaandaa mnyama wao, wakaweka kuni, wakaanza kusali. Wakaita, wakajirusharusha, Nao watu pia wana mafundisho mengi mengi tu. Huyu anafundisha hivi, mwingine anafundisha vile, na watu wanababaika babaika, wanababaika babaika. Wapo watu wanaosema usipojikatakata hivi ukatoka damu, sala yako haijafika. Usipotoka machozi, sala yako haijafika. Kuna wengine wanalazimishwa mpaka ulie. Usipotoka machozi, sala yako haijafika. Usipojiangusha, sala yako haijafika. Kwa hiyo kama unasali alafu hujapata kizungumzungu na kuanguka, wanasema huyu bado hajasali vizuri. Hayo ndio hayo ya Mungu Baali. Yanatosha ujichovye hivi, nasema lazima niwe na ndoo nzima, niaoge, nichanganye na kwenye maji nayopikia ugali, nipikie mboga, nioshe nguo, kila kitu, ndio hapo sasa mashida zangu zitaisha. Huyu ni Mungu ambaye anataka vikubwa hivyo, anataka kelele hivyo, anataka aone damu inamwagika nyingi, ndio sasa akutendee. Sio Mungu wetu. Tumia vipaji alivyokupa, anataka usali. Ndio maana Bwana Yesu kila mara alifundisha akasema, unapotaka kusali nenda chumbani kwako jifungie sali. Unapofunga sio lazima kila mtu ajue kama umefunga, lakini wengine tunapenda sana kujionyesha, hata sauti inabadilika. Leo hivi naongea hivi, lakini nikianza kuambia neno la Mungu nabadilisha sauti, naiwekea madoido mengine. Nini? Mungu anapenda madoido bila shaka, lakini si Mungu wetu huyo. Ni vionjo vinavyotutesa. Elia aliwafundisha manabii wale kwa njia ngumu sana. Hata sisi Wakatoliki tuache kubabaika. Umezaliwa, umebatizwa, umepata komunio, umepata kipaimara, wengine mmeendelea, mmefunga ndoa, mmefunga nadhiri, mmepata upadre, bado unababaika babaika, bado unafikiri kwamba Baali yupo naye anaweza kawasha moto. Hapo unaanza kuogopa kulogwa. Ukisikia kuna kitu kinakutishatisha, umechanganyikiwa, kwa sababu unaamini Baali, miungu hii inaweza pia kukuwashia moto. Unaamini. Ukisikia upande huu unahamia upande huu. Tusisite site tena, tushike imani.